Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen. Asante.
Ya Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Zaburi ambayo inatuongoza ni Zaburi ya 119. Zaburi ya 119 mstari ule wa 121 hadi 128. Zaburi ya 119 mstari wa 121 hadi ule wa mstari wa 128. Tutasoma kwa kupokezana, na ule wa mwisho wa 128 tutasoma kwa pamoja. Nimefanya hukumu na haki, umeziacha mkono mwao wanaonionea. Macho yangu yamefifia kwa kutamani wokovu wako na ahadi na haki yako. Mimi ni mtumishi wako, unifahamishe nipate kuzijua shuhuda zako. Ndiyo maana nimeyapenda maagizo yako kuliko dhahabu, naam, na dhahabu iliyo safi. Amen. Naomba tukae na kwaya usiku Mungu.
Mungu alimuona Sulemani mtumishi wake, yule atawalaye watu wengi kwa busara. Akamwambia, omba chochote unalotaka, nitakufanya upate, sababu mimi niko na wewe. Mungu
Nne. Kama wote tumepata tuseme amen. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana Yesu. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wenu, ndipo nanyi mtafufuliwa pamoja naye katika utukufu. Amen.
Natazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima ule wa milele, ule wa milele. Natazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima ule wa milele, ule wa milele. Akamwambia, kwa nini waniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka ingia katika uzima wa milele, zishike amri. Akamwambia, kwa nini waniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka ingia katika uzima wa milele, zishike amri. Yule kijana akamuuliza, ni zipi Bwana? Naye Yesu akasema, hizi hapa: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, mpende jirani yako kama nafsi yako wewe mwenyewe. Yule kijana akamuuliza, ni zipi Bwana? Naye Yesu akasema, hizi hapa: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, mpende jirani yako kama nafsi yako wewe mwenyewe.
Mtakatifu, hata tunapokwenda kulisikiliza neno lako, tuomba ufute mioyo yetu, ufute masikio yetu ya ndani yakukaribie, yasikilize kile ambacho Bwana unataka kusema nasi. Maana Mungu tuko tayari kukusikiliza, usimpite hata mmoja, maana natamani useme naye katika jina la Yesu, amen. Injili ya Yohana 15. Injili ya Yohana 15 mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Injili ya Yohana 15 mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Neno la Mungu linasema, mimi ndiye mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha lizidi kuzaa. Nanyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu, nami ndani yenu. Pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni na kuteketea. Nanyi kaeni ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu, yakae ndani yenu. Ombeni lolote mtakalo, nanyi mtapewa. Hivyo hivyo atukuzwe Baba yangu kwa vile mzaapo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu kweli. Amen. Naomba tukae. Leo ni siku ya Bwana ya mwisho kabla ya Pentekoste. Kichwa ambayo kinatuongoza kinasema sikia kuomba kwetu, sikia kuomba kwetu. Na Jumapili ambayo imepita tulisikia, tumeambiwa tuombe kwa jina la Yesu, tuombe kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hili somo ni mwendelezo wa Jumapili, ni mwendelezo. Tuombe kwa jina la Yesu. Kwa nini? Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 2 anasema hapana jina jingine walilopewa wanadamu wapasao kuokolewa zaidi ya jina la Yesu. Kwa nini? Lina nguvu, lina uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Hata jina lako ni jina, la babako ni jina, lakini halina uwezo kama jina la Yesu. Ndio maana tumeambiwa tuombe kupitia jina hilo. Kwa nini? Lina ushindi, lina uzima, lina matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Na hili jina linaokoa watu ambao wako kwenye maangamizo, wako kwenye hatari. Kupitia hili jina linawatoa kwenye maangamizo. Hata kwa ambao wamekata tamaa, hata ambao wamechoka, hili jina lina uwezo la kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lina uwezo. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 3 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, tunakutana na habari ya mgonjwa. Maandiko yanatuambia huyu mgonjwa alikuwa kiwete tangu kuzaliwa. Sio mlemavu, kiwete. Maana yake Hawezi kutembea. Maandiko yanatuambia baadhi ya watu walikuwa wanampeleka kanisani, wakifika hekaluni wanamweka mlangoni, wao wanaingia wanaingia kusali. Lengo lao huyu kiwete aombe sadaka, ana matumaini, ana kitu chochote, amechoka kwa tumaini lake, anaomba tu sadaka. Lakini maandiko yanatuambia siku moja Petro na Yohana wanaingia hekaluni, wanamkuta yule kiwete amekaa mlangoni, yamkini amenyoosha mkono, nisaidieni. Kama tunavyoendaga mjini tunawaona walemavu wanaomba sadaka ili wasaidike. Kwa hiyo huyu kiwete alipomwona Yohana na Petro, maandiko yanatuambia akawatazama akitarajia kitu kutoka kwao. Petro na Yohana wakamwambia, sikiliza, tutazame sisi, tuangalie sisi. Kwa hiyo maandiko yanatuambia huyu kiwete aliposikia sauti yamkini alitabasamu, akajua hapa hapa mshiko, wewe mwangalie hapa hapa nimetoka. Akajipa matumaini. Lakini kadri ya mitume walipoendelea wakamwambia, sikiliza, hatuna fedha wala dhahabu ambayo tunaweza kukupa. Matumaini ya kiwete yakapotea. Je, hamna fedha wala dhahabu kwa nini? Je, matumaini ya kiwete yakaondoka. Sasa hao wapendwa hawana dhahabu, hawana pesa. Tuondoke tu. Lakini ukienda kusoma, hawa mitume wanaongea maneno ya faraja, wanamwambia tuna fedha wala dhahabu, lakini tukupacho tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu simama na uende. Maandiko yanatuambia akasimama akatembea, akasimama akatembea. Tena maandiko yanatuambia akarukaruka akimtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akarukaruka, na maandiko yanatuambia alipoingia ibadani, Wakristo walishangaa, kulikoni, nini kimetokea? Ni habari ya jina la Yesu limefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kilichotokea ni habari ya jina la Yesu limefanya kazi. Ndio maana tumeambiwa tuombe, tusipapase, linafanya kazi. Hili jina linafanya kazi, linafanya kazi. Huyu kiwete maandiko yanatuambia akafurahi, akarukaruka. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini hata wewe kuna changamoto au kuna mahali unapitia, umevunjika moyo, umekata tamaa, hauna matumaini. Akwambiaje? Usikate tamaa, endelea kumtumainia huyu Mungu, endelea kuomba tu, patatoboka tu. Nikaamba kuna watu wamekata tamaa, wanazunguka huku na huku, wanatafuta msaada kila mahali, lakini umeweka mikono imegoma. Yamkini umetafuta msaada kila mahali, imegoma. Yamkini hapo ulipo umekata tamaa, lakini mimi nakwambia usikate tamaa, majibu yapo. Bwana Yesu asifiwe. Majibu yapo, endelea kuliamini hili jina, majibu yapo.
Anataka akuze imani yako, anataka uimarike. Wewe unaanza kulia, majibu yapo. Na maandiko yanatuambia Mungu anasikia maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasikia maombi yetu. Tukisoma Zaburi ya 116, Zaburi ya 116 mstari wa kwanza hadi ule wa nne. 116 mstari wa kwanza hadi ule wa nne. Maandiko yanasema, haleluya, nampenda Bwana kwa sababu anasikiliza sauti ya dua zangu. Zaburi ya haleluya, anamwimbia Bwana, anasema asante kwa sababu anasikiliza sauti ya dua zangu. Anaenda kusema, kwa maana amenitegea sikio lake, nimwitapo nitamwita siku zangu zote. Kamba za mauti zilizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona tabu. Mwimba Zaburi anakiri kabisa, amekutana na changamoto, amekutana na magumu, lakini anajipa moyo. Anasema kamba za mauti zilimpata, shida za kuzimu zilimzunguka, akaliita jina la Bwana, Bwana akamwokoa, Bwana akamsikia. Kwani maandiko yanasema wala mkono wake si mfupi usiweze kusikia, wala sikio lake sio zito, wala mkono wake sio mfupi usiweze kukuokoa. Lakini maovu yetu yametufarakanisha na Mungu. Mungu asikii maombi ya wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tukianza ibada tunaanza na toba, maana kitu kikubwa kizuizi kwenye maombi ni dhambi. Utacheza mchezo wa kamari. Dhambi inaweka ukuta, na ukisoma maandiko Mungu anawaambia watu, ondokeni, nimechoka kusikiliza kelele. Ondokeni. Maana leo tunaambiwa Bwana usikie kuomba kwetu. Ili Mungu aweze kusikiliza maombi yako, lazima uanze na toba. Sehemu ya toba kwenye maombi ni muhimu. Toba ni muhimu. Toba ni sawasawa na kuoga. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asipooga ananuka, afai. Maana yake mtu wa Mungu, ili maombi yako yapate kibali kwa Mungu, lazima uanze na toba. Toba, toba na unyenyekevu ni muhimu. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 anasema ikiwa watu wangu watanyenyekea na kuacha njia zao mbaya na kuitafuta uso wangu, mimi Bwana nitasikia, na nikisikia tawaponya pamoja na nchi yao yote. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni kizuizi, dhambi ni kizuizi. Maombi yetu hayajibiwi kwa sababu ya dhambi. Ya pili, Dhambi inafanya Mungu asikie. Hata kama unatoa sadaka sawa, sio kwamba yuko mbali. Maandiko yanatuambia Mungu hayuko mbali, yuko karibu. Dhambi umeweka ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Ili maombi yako Mungu asikie, kaa mbali na dhambi. Kaa mbali na dhambi. Kaa mbali na dhambi ili maombi yako yasikiwe. Ile injili ambayo tumesoma, tuna injili ya Yohana, ni maneno ambayo Yesu anawaambia wanafunzi wake, mimi ni mzabibu wa kweli, Baba yangu ndiyo mkulima. Baba yangu ndiye mkulima wa mzabibu. Tena na kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa. Anawaambia kila tawi ambao matawi ndio wanafunzi, anawaambia kila tawi lisilozaa ninaliondoa, sitaki hasara. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Wakristo ambao tumekaa, mtu asije akanidanganya. Hakuna hata mmoja ambaye anataka kufanya kazi apate hasara. Kama yupo anyoshe mkono juu. Hayupo. Kwa hiyo Yesu anawaambia kwa hata Mungu hataki hasara, hiyo kitu hafanyi. Maanake Mungu anataka faida kwako wewe Mkristo. Ni swali la mimi nijiulize, mimi na wewe, tangia umekuwa Mkristo ndani ya kanisa, uona faida au hasara? Bwana Yesu asifiwe. Jiulize kwa moyo wako, tangia umekuwa Mkristo, tangia umehubiriwa Injili, wewe wa faida au ni hasara? Yesu anawaambia kila tawi lisilozaa nakata. Kumbuka ule mfano alitoa mwingine kwenye bustani, mtunza bustani amewekwa kila mwenye yule bwana wa shamba anakwenda mwaka wa kwanza shambani, amelima, ameweka mbegu, amenyeshea, hata dalili ya mazao hamna. Amepalilia mti, hakuna hata dalili. Mwaka wa kwanza akanyamaza. Mwaka wa pili yule mwenye shamba anamwambia, "Sasa baba, huu mti naona unatuletea jabu, tuuondoe." Akafanya makao, tuache kwanza, yamkini huu mwaka ulikuwa mbaya, wache tupalie, tuweke samadi, tuweke na maji, yamkini mwakani utazaa. Lakini maandiko yanasema, je, akija mwaka wa tatu akikuta hujazaa unafanyaje? Eti wewe unafanyaje? Miaka mitatu ya utaendelea. Maana yake yamkini mimi na wewe ni maombi ya Yesu tuko hapa, ni maombi ya Yesu uko hapa. Yamkini ungeshakufa, lakini sasa baba mwache, labda akatapea kaulevi, yamkini mwakani amkia akaenda ibadani atapigwa injili aache kunywa hiyo bia. Yamkini ana nyumba ndogo, ngoja tumuhubirie ataacha, lakini walivaa kidume sugu. Ni maombi. Yesu anakuombea. Yakiwa mwenendo mbaya, una tabia mbaya, Anasema Baba mwache, yamkini mwache aende Jumapili mbili tu atabadilika, lakini umekuwa kiroho. Yesu anakuambia wache. Yesu amekuita ndani ya kanisa umzalie matunda. Wewe ni matawi. Yesu anataka uzalie matunda. Yesu anataka akija akute mabadiliko, akija akute faida, hataki hasara. Anaendelea kuambia wanafunzi, ili muweze kuzaa, mimi ni mzabibu, ninyi matawi, yakae ndani yangu kuzaa sana. Tukikaa ndani ya Yesu tunazaa sana. Tena anawaambia, na maneno yangu yakae ndani yenu, maneno yangu yakae ndani yenu, yakishakaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtapewa. Bwana Yesu asifiwe. Ombeni neno lolote nanyi mtapewa. Nguvu ya neno la Mungu kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya neno, ili maombi yako yawe na nguvu, lazima yawe na neno la Mungu ndani yake. Usiombe maombi ya hewani. Ni sawasawa umeenda mahakamani ukakutana na mwanasheria, wewe hujui sheria, lazima akukanyage. Umeenda mahakamani hujui vifungu vya sheria, unaweza ukajipoteza haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukienda unajua vifungu vya sheria, unajua hii ni haki yangu, yaani hakimu hata akanyage tu hatakuweza. Kwa nini? Unajua sheria. Ndio maana maandiko yanasema, ukisoma Isaya anasema, njoo tuhojiane, eleza mambo yako ili upate haki yako kwa Mungu. Eleza mambo yako ili uweze kupata haki yako. Swali linakuja, wewe si mtoto wa Mungu? Hapa watoto wa Mungu wamekaa, wewe unajua haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Mbona kimya kimezidi? Nimesema hivi, wewe si mtoto wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hapa wote ni watoto wa Mungu wewe. Hata mimi naamini unajua haki zako. Unajua haki zako. Unajua haki zako. Wewe umenyamaza. Sawa, nimekubali wewe ni mtoto wa Mungu, ni sawa. Unajua haki zako. Ndio maana shetani amezikanyagia tu. Unalia tu. Mbona utoe hujui? Maana ukijua haki zako mbele za Mungu, shetani hawezi kukanyaga. Hakufanyi chochote. Lazima tujue uzima ni haki yetu. Bwana Yesu asifiwe. Uzima ni haki yetu. Afya ni haki yetu. Kufanikiwa ni haki yetu. Kama ni elimu ni haki yetu. Kwa nini tunasimamia maandiko? Mama anasema yaani ukiwa mtu wa Mungu unakuwa maskini. Nani anakuambia? Hiyo kitu haipo. Maana oh, umekuwa mtu wa Mungu utakuwa omba. Hiyo kitu haipo. Lazima tuheshimiane huko. Nakwambia ukijua haki yako, adui lazima aondoke. Kwa nini? Unajua haki yako, hakunyang'anyi. Wakristo wengi wanalia Hawajui haki zao. Na adui amewatisha, anawanyanyasa, hawajui haki zao, wanalia tu. Najua Bwana atatengeneza njia, anajifariji. Pambana upate haki zako. Yesu alishatengeneza njia, akasema imekwisha, imekwisha. Lazima upambane upate haki zako. Haki nyingi za watu zimekanyagwa. Haki nyingi za watu adui amekanyaga, unalia tu. Yesu anasema jamani, shida adui neno. Maana yake ukijua neno la Mungu, neno la Mungu litakusaidia ujue haki zako. Uache kulia. Neno la Mungu litakusaidia, litakuonyesha hata pesa ni haki yako kumiliki. Mambo ya wanasema pesa ni za kuzimu. Na ya kuzimu hata chawa hawajai kutengeneza hata pesa, hata uchawa. Kwa hiyo lazima ujue haki zako, na ukishajua haki zako, kama una ndo maandiko ya kwamba Mungu akwambia njoo tuojiane, eleza mambo yako upate haki yako, eleza kwa njia ya maombi. Mahali ulipo lazima ufungue macho. Hapo ulipo uko sawasawa, haki zako zote unazo. Kama hauna kadai. Kwa nini Mungu anasikia maombi yetu? Na anawaambia nanyi kaeni na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtapewa. Kodi namba ya mbinguni, kodi namba, si mnafahamu? Kodi namba ya mbinguni au simu ya mbinguni ukitaka kupiga ni jina la Yesu, unabonyeza ta hapo inaitikia kodi chwa, sema mwanangu asema nini? Kodi namba lazima uelewe kodi namba ya kupiga mbinguni ni jina la Yesu Kristo. Wanapokea, inajibu mwanangu asemaje? 1 2 3. Kwa nini tumepewa? Sasa swali la kuja hivi, hii kodi namba ambayo ni jina la Yesu, una mawasiliano na hii jina? Mko sawa? Hii kodi namba ambayo umepewa, una mawasiliano, mko sawa? Kama mko sawa, tengeneza. Maana usipotengeneza ni mchezo wa kabari unafanya. Yesu anawaambia ombeni mtakalo mtapewa. Kwa nini? Hili ni jina lenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutambue, acha kukaa kiasawasawa tu kwenye dunia. Sasa kama mtu mwingine unaweza kukaa sawasawa hii dunia, ukateseka, ukafika mbinguni ukaenda motoni. Asala. Usikae kiasawasawa hapa. Kaa ukijitambua, wasikubabaishe. Una nguvu ya tofauti. Mungu anakusikia. Maana yake popote unapokuwepo, unapoomba uwe na uhakika Mungu anasikia. Sikio lake sio zito, anakusikia. Dhambi tu, wewe, yaani kitu ambacho unatakiwa uweke mbali ni dhambi. Ukishaweka tu mbali dhambi, uwe na uhakika ya kuombea kwa lazima Mungu anasikia.
Uwe na uhakika atajibu. Maandiko yanatuambia Mungu hakawii wala hachelewi wala hasemi uongo, si mwanadamu. Kama ameahidi atatimiza kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Hasemi uongo, hapambi, atajibu kwa wakati wake. Kwa hiyo uzidi kumwomba. Ukisoma kitabu cha Luka, kitabu cha Luka 18 mstari wa 4. Luka 18 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Ukienda hapo jana, katika ile mji palikuwa na mjane anataka haki yake. Maandiko yanatuambia huyu kadhi akachelewa kumpa haki yake huyu mwanamke mjane, na maandiko yanasema mjane, Biblia ya mjane ni miaka 60 kwenda juu. Wakuta binti ya miaka 30, sawa maisha ya mama aita mjane, huyo si mjane. Mjane miaka 60 kwenda huko 70. Kwa maandiko yanatuambia huyu mjane alikuwa anataka haki yake, lakini mara nyingi walizuia. Aenda apua daladala, njoo leo, njoo kesho, njoo leo, njoo kesho. Lakini huyu mjane, maandiko yanatuambia alizidi kwenda mpaka hakimu akaona kero hii, hii ni jambo. Umesikia? Ni sawasawa wewe mtu anakufuatafuata kila siku. Kwa hiyo huyu hakimu akasema, "Hii ni yaani huyu mama ni ile tu anataka. Sasa nitampatia asije akaniudhi." Aliposema hivyo atampatia, swali linakuja, maandiko yanasema, je, mwana wa Adamu akija duniani atakuta imani? Maana yake Mungu anasikia maombi yetu ni sawa, lakini tunatakiwa tusikate tamaa. Pambana mpaka kieleweke. Hata kama kuna maneno magumu, watu wamekuvunja moyo, hakuna kukutia moyo, pambana, patatoboka tu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mjane akamwambia kama yule hakimu, sahau huyo kitu utaka upate. Kama ni shamba, potezea. Huyu mjane akasema, yeye potezea, tutaenda mpaka kitaeleweka. Labda wahame. Kwa saa ingine mtu anaweza akakuvunja moyo, akakwambia hii hata fulani alikuja ikamshinda, wewe ni nani? Na wewe fulani mzoefu. Fulani alikuja hii kazi akadunda. Alianza hii biashara hii eneo ikagoma. Ni yeye. Wewe pambana, utatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Pambana, Mungu anakusikia. Yamkini watu wamekukatia tamaa, wamekutisha, hakuna matumaini, lakini Mungu anasema pambana, anakusikiliza. Anasikiliza maombi yako. Usikate tamaa, usichoke. Yamkini kejeli, wamekuvunja moyo, hakuna mtu ambaye anakupa matumaini.
Hakuna ambaye anakutia moyo, lakini Mungu anakuambia pambana, anakusikia, sikio lake sio zito. Usikate tamaa. Sumu ya maombi, sumu ya maombi yoyote ni kukata tamaa. Unakata hiyo tamaa hujapata majibu. Bwana Yesu asifiwe. Unakataje tamaa hujapata majibu? Kukata tamaa ni dhambi kama ya uuaji. Kukata tamaa ni dhambi kama dhambi zingine. Hakuna kukata tamaa mpaka kieleweke na kitaeleweka. Anasikia maombi yetu. Endelea kuomba, endelea kuomba mahali popote ulipo. Yakiwa wakukejeli, wakusema vibaya, kwanza huyu amechanganyikiwa, atakuwa chizi. Acha maneno ya watu, we pambana. Majibu yakija tutaheshimiana. Tuombe. Baba mwaminifu, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya neno lako la uzima. Asante kwa sababu Mungu mtakatifu umesema kichwa kinachosema unasikiliza kuomba kwetu. Yamkini kuna watu hapa wameomba muda mrefu, wameomba ee Bwana, wengine wametoa sadaka, wanangoja majibu. Yamkini wengine wamevunjika moyo, wengine wamekosa matumaini, wengine wameanza kulalamika kwa sababu hawajaona majibu, hawajaona matokeo. Lakini asubuhi ya leo Bwana, naomba wafariji, naomba watie moyo, wasivunjike, wasikate tamaa, waendelee kuweka tumaini lako kwako, waendelee kukutegemea, waendelee kukufuata, maana jua majibu yapo, na kama majibu yapo yatafika. Watie moyo, wasichoke kuomba. Yamkini kuna wengine hata wamesema hatuombi, hata wengine wamesema hatutafuti tena, wameomba, wametoka, wamekata tamaa. Lakini asubuhi ya leo Yesu, naomba uwatie moyo, wasikate tamaa, wasichoke, wale waendelee kuvumilia, waendelee kupambana, maana majibu yao watapokea katika jina la Yesu, amen.
Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante.